Kwa majina naitwa Onyi Usiku wa Manane. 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 Usiku wa Manane.
A very good morning, a very good afternoon, a very good evening, wherever you're watching us from. This is EddyMacks TV Trends, where we bring you story moto moto kabisa. Na vile mlikuwa mnaona katika mitandao yenu ya kijamii, tuko na Usiku wa Manane. Karibu baba.
Asante sana.
Mbona Usiku wa Manane?
Ni Usiku wa Manane.
Hebu fanya kidogo.
Naitwa Usiku wa Manane. Usiku wa Manane.
Nikuulize, ukifanya hivyo usikii shingo ikiuma?
Kuna hii umi.
Kwanza jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa kwa jina, niko na jina mingi lakini Onyi Usiku wa Manane. Kwa jina naitwa Dominic Omonyango, lakini kwa Usiku wa Manane. Usiku wa Manane.
Lakini watu labda wanaweza jiuliza kwamba ni kitu ulikuwa umetrain kuwa utakuwa unafanya pale Jacaranda ama ilikukujia tu mara moja?
Unajua saa zingine hasira, nikasirika, mambo na uchumi, lazima, lakini nilikuwa nimeitrain.
So unamaanisha wewe ni mtu wa baba damu.
Kabisa, kabisa. Damu kabisa. Hata ukikata damu hapa sahii inaandika tu baba.
Tulikuwa na mkitrend katika mitandao ya kijamii ukiwa na Omosh Wanawa. Labda unaweza tuelezea kidogo uhusiano wako na Omosh uko vipi?
Uhusiano wetu tumekuwa tuki mambo na siasa, tumekuwa pamoja tukitetea, tunatetea mambo mengi katika mtaa yetu, juu hata ukiangalia serikali ya saa hii wanaenda pande moja pande moja. Sasa ikabidi tutoke enza kama vijana mafuasi ili tuanze kutetea.
Na tumeona hii clip ya Usiku wa Manane imetrend hadi nchini Tanzania, watu wanaitumia sana. Sijui hisia zako ni zipi ama unaichukuliaje?
Itabidi juu nimeziona, itabidi juu nimeona wengine wanaitumia ni kama nini yangu, lakini sasa mimi ndio original. Mimi ndio origin.
Na labda utafanyaje kwamba uhakikishe kwamba watu wajue wewe ndio mwenye hiyo content? Manake watu watakuja tu watatumia content yako, watapata hela na wewe mwenyewe uko pale pale. Labda una maoni gani ama utaitumia vipi?
Sasa mtu wote ule akitumia hiyo, mimi ndio original, mimi ndio huyo Usiku wa Manane. Sasa mtu wote akiitumia, unajua hata seli iko.
Na Onyi, labda watu wanaweza jiuliza uko na familia, uko na mke, una watoto, tupe za ndani.
Niko na mke na mtoto mmoja. Mtoto mmoja.
Na labda unaweza kubaliana na mimi kwamba hiyo platform ya Jacaranda ndio imefanya ukaweza kujulikana katika mitandao ya kijamii.
Ni kweli, kwa sababu ni kiwanja yetu hapo inakuanga Baba Zone na Baba Zone na Babu Owino Zone.
Hebu rudia tena.
Inakuanga Baba Zone na Babu Owino Zone.
Lakini pia pale Jacaranda nimesikia watu wakisema mara kuna timu Wanyonyi, mara tuko na Babu Owino, mara pia huko kwa siasa labda za ndani ni zipi?
Hiyo kiwanja ni ya Baba Zone na Babu Owino Zone.
Okay. Na labda siku moja ushawahi fikiria kuingia katika comedy, manake unakaa we ni comedian kweli, ufuate kina Kimbikimbi.
Wakina Kimbikimbi siwezi wafuata, lakini sasa mimi ni comedian kivyangu sasa. Sasa muniunge mkono. Kinyinyi.
Na labda umepata mtu wa kukusaidia uingie katika mitandao ya kijamii ndiposa u protect hiyo content yako, mtu akija ajue kwamba Onyi ndio the owner of this content.
Nakubali.
So uko katika YouTube, katika Facebook?
Niko. Lakini niko.
Unajitaje?
Si bado tu Usiku wa Manane.
Oh, unajiita Usiku wa Manane.
Usiku wa Manane.
Na labda kuna kitu kipi ambacho unapanga kutuletea?
Kivipi?
Kikomedi juu unaona hiyo Usiku wa Manane imeenda sana.
Kuna ingine itakuja, nishaiweka, itakuja kabisa. Hivi karibuni. Hivi karibuni.
Labda unaweza ambia Wakenya ombi lako linaweza kuwa ni lipi? Maanake ndio ufanye hii kitu, kuna kitu, kuna haja ya moyo wako. Yeah.
Yeah, Mungu pia akiona saa zingine uko mahali, si Mungu ako na watu wake. Mungu ako na watu wake. Singelijua kama umenitafuta, juu umenitafuta mpaka mashinani, lakini pia ni Mungu na viongozi wetu pia wamenisupport kama tela.
Na yes, ukiongelelea ile support, kuna mtu anaweza kukuspot pale nje, anaweza kuwa ni mwanasiasa, anaweza kuwa ni mwanabiashara mkubwa, aseme mimi nataka kushika Onyi mkono ama Usiku wa Manane, unaweza fanya nini?
Kuanza kunisupport. Ile kitu naweza fanya, naweza jenga kifamilia, nijenge mambo mingi, at least hata nisaidie pia watu waone nimeinuka kifamilia. Nimeinuka.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni kibarua kibarua tu. Ya kubahatisha bahatisha.
Haujasomea maybe taaluma fulani, labda kama plumbing ama vitu kama hizo?
Jaribu welding, nilikuwa nimesoma welding, lakini sasa macho ilikuwa ina
Okay. Katika ile clip ya Usiku wa Manane tuliona mkiwa pale na Omosh. Omosh alikuwa anakuambia wacha bangi. Labda unaweza tuambia alikuwa anamaanisha ya kweli ama ni vipi?
Niwache bangi.
Alikuwa anakuambia wacha bangi.
Kuna mtu alikuwa anavuta bangi hapo nyuma. Sasa akafikiri ni mimi. Mtu alikuwa anavuta bangi hapo nyuma.
Oh, alifikiria ni wewe unavuta.
Alifikiri mimi navuta. Sasa hizo alikuwa ongea.
Na pia juzi tumeona kwamba pale Jacaranda Bwana Omosh akiwa katika mazungumzo yake, then kidogo kidogo sijui ni askari walitokea ama vipi, sijui kama hiyo siku ndio mlikuwa pamoja, akawachilia chini kila kitu akaondoka. Sijui hiyo siku ndio uliweza kutrend ama vipi?
Hiyo siku hatuna freedom juu tukiongea ukweli, Jacaranda ni kiwanja kama Uhuru Park. Hapo ndio watu wana meet, hata saa zingine unaweza pata wengine wanatoka huku Donholm wanaenda kurelax pale. Lakini sasa ukiona kikundi fulani pia wanaongea mambo yao, waga wanatuchokoza tu hapo na hatuna maneno. Hatuna maneno sisi.
Unamaanisha nini?
Hatuna maneno. Yani mafikira zao iko tofauti na ile maongeo tumeenda kuongea. Mafikira zao iko tofauti. Ile
Endelea tu.
Mafikira zao ni tofauti na ile maongeo tunaenda kuongea. Juu hapo hapo Jacaranda kikundi kuna watu wa welding, kuna watu wa nini wa mjengo. Sasa saa nyingine mtu anaweza kukwambia kesho twende mahali fulani, kesho twende mahali fulani, alafu jioni tunakutana hapo.
Labda watu wanaweza sema kwamba unaamua kunyoa kipara ndiposa utingize kichwa vizuri, eh? Mbona umeamua hivyo?
Mimi nimekuwa kiparaman since. Yeah, since. Kiparaman since.
Labda inachangia kutingiza kichwa.
Nimekuwa kiparaman since nizaliwe nikiwa mdogo. Hata nilianza kunyolewa na wembe. Sasa ndio nilikuwa nanyolewa na wembe.
Unaweza tuelezea hisia za familia zako ni zipi? Walifeel aje vile walianza kukuona kwa mitandao? Bibi yako aliichukulia aje?
Wakati tulianza mambo ya ukomedi, ananiambia wewe wachana hizi vitu. Sasa kuanzia juzi amefurahi kabisa, hata ana feel happy, ako very happy. Amefurahia kabisa.
Amefurahi kuona kwa mitandao.
Kabisa. Amefurahi.
Na wewe mwenyewe labda ilikuwa ndoto yako kuonekana katika mitandao ya kijamii?
Waga nikiamka asubuhi naambia Mungu, naomba Mungu, naomba Mungu, naomba Mungu. Sasa kuanzia hiyo siku nimefurahi, hata mimi nasikia niko salama kabisa. Sasa ni support tu ndio nahitaji.
Support gani? Hujaambia Wakenya support gani?
Tuungane mkono, wazidi kunisupport. Kunisupport.
Wakusupport na nini? Kuwa specific.
Tunataka na kama naweza fungua hata workshop yangu ya welding, workshop yangu ya welding, at least pia mama nipate unga tukisaidia nayo jamii na wazazi wangu.
Tulipokuwa tunakuja tukitembea na wewe moja kwa moja, nimeona watu wakikushangilia, wanasema wanatingiza kichwa wakisema Usiku wa Manane, Usiku wa Manane. Unasikiaje sasa hiyo kitu?
Imekuingia ama iko namna gani?
Imeniingia na niko na furaha na bado naomba support yao. Naomba support yao kabisa. Na Mwenyezi Mungu aliye juu abariki wafuasi mpaka Tanzania wote mpaka Uganda wabariki.
Labda unaweza ambia Wakenya kufikia sasa hivi mahali jina yako imefika, kuna kitu umesaidika?
Nimeanza kuona changes kidogo.
Kuna watu wamekusupport labda?
Moja moja. Lakini najua watakuja. Watakuja.
Kuna watu tumeona wametoka chini, Mungu akawainua wakakuwa ma celebrities. Na hiyo celebrity inapokukuingia, watu wengi huwa na mawazo tofauti ama fikra tofauti. Sijui wewe una mpango gani? Manake tayari wewe ni celebrity. Yeah.
Sina wasiwasi, niko confidence. Niko confidence, niko hapo na bado nitajaribu kuleta nini mingi.
Wengine wanachanganyikiwa hadi wanaacha familia, mabibi.
Hapana, siwezi wacha familia na marafiki wale tumetoka nao mbali, tutaungana mkono na tutakuwa nao kitu kimoja venye tulianza kitimu. Siwezi watoroka na tuko kitu kimoja.
Marafiki zako kama kina nani?
Hata wakinomosha wana hawa sitawawacha na timu yote. Na wengi na wengeo mpaka hata MP wetu huyu, MP wetu Babu Owino ambaye ni president material ya kukuja. President material. President material.
Mwambie kitu mzuri. Rudia tena, ambie Babu Owino kitu.
Hapa tunatarajia president wetu ni Babu Owino na ni president material. Unajua amesoma hata kushinda ule jamaa huyo Gachieta.
Jamaa mgani? Oh, Gachieta.
Gachieta.
So ni president material.
President material. President material.
Yes. Labda nikuulize Onyi, ushawahi kufikiria kufanya kazi na watu kama kina Kimbi Kimbi? Nimeona sasa hivi wameinuka, wako katika comedy, wako na watu kama kina Kasipul, mko na ukaribu na wao ama vipi?
Unajua binadamu mafikira zao ni tofauti, venye ulikuwa umeniuliza. Mafikira zao ni tofauti. Venye umeniuliza saa hizi, venye umeniuliza kama nitasahau familia. Nimesema nitaunganisha watu. Sitakuwa kama hizo roho. Wale waku nipata. Nitaunganisha na tutakuwa kitu kimoja.
Lakini hatujakuona Jacaranda ukiwa katika mstari wa mbele kuchangia mada. Ni ile tu siku tuliona Omosh akiwa anatoa hoja yake ukatingiza kichwa. Mbona hujakuwa kipaumbele kabisa katika kuchangia mada?
Waga tuko hapo. Waga tuko hapo. Chini ya maji ni venye hujai niona. Sasa hiyo siku tuliamua.
Ilikuwa wakati wa Mungu.
God.
Ushine.
Sawa.
Labda tukienda kumalizia, unaweza ambia Wakenya kitu chochote labda ambacho hawajui kukuhusu, na uambie kitu.
Sasa mimi pale Mungu amenitoa, nashukuru sana. Na Wakenya wote nawashukuru. Na tusapotiane pamoja na hatutadharauliana, hatuta dismantle Kenya, tutaungana. Wakomedi wote wawe wako nini gani, wako nini gani, tutakuwa kitu kimoja. Kitu kimoja.
Na unapenda chakula gani? Hiyo nguvu ya kutingiza kichwa.
Chakula kienyeji.
Kienyeji.
Kienyeji. Na iwekwe mafuta.
Wow. Na umesema pia uko na manager ambaye watu wakitaka kukupata wanafaa ku reach through him. Labda unaweza pia ambia Wakenya.
Anaitwa Niesta.
Okay. Wow. Watu wakitaka kutafuta Onyi hapa usiku wa manane, wapitie nani?
Oniesta.
Rudia tena kwa sauti.
Niesta.
Wow.
Niesta.
That's great. Tumeshukuru sana kwa muda wako. Na ingawaje hujasalimia mke wako, mwambie jambo.
My sweet. Leo tutakula nini? Kwa sababu niko na furaha tele kama wa manane. Na nakuja, naomba salamu hapo watu wa mtaa, watu majirani. Nakuja Tutakuwa na wife yangu na mtoto wangu ambaye nampenda, tutakuwa kitu kimoja na tutajaachana, tutakuwa kitu kimoja, hata ikuwe ni nini, tutajaachana milele na milele. Yeah.
Wow, that's a wonderful message indeed. Tumeshukuru sana kwa kutupatia muda wako hapa EddyMacks, na bila shaka watazamaji wetu wa EddyMacks, tumekuwa tukibonga na Usiku wa Manane hapa, ametupa story za ndani tena sana. Mimi nafahamika kama Edith Situma Mackerel. Stay tuned.